Tumemuua mtu wa watu, huenda yule nyeti anayo, yani ni vitu potofu tunavyovifanya, potofu kabisa ambavyo havitakiwi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi sio wa Burundi, sio wa Kongo, wakuuana ovyo kama tulivyokifanya unyama hapa. Tunawatesa watoto wetu, tunawatesa mama zetu, tunawatesa baba zetu kwa ajili ya vitu vidogo. Mheshimiwa RPC, kitendo kilichofanyika sio kizuri kwa kweli. Nimefika mbali sana, kitendo kimeniumiza sana sana. Kwanza kwa lililotokea Mheshimiwa RPC, lakini pia kwa watoto wa Kiliamatundu navyo walivyoumia kwa siku mbili tatu hizi. Mimi ni jirani, ni karibu, nasikitika sana, lakini tunamuomba sana Mwenyezi Mungu, tunamuomba sana Mwenyezi Mungu amweke mahali pema marehemu. Tunajua kuna siku naye atatupokea. Mheshimiwa RPC, kitendo kilichofanyika Kiliamatundu si kizuri, sio kitendo cha ungwana. Ndugu zangu, tunapofika kuwachagua viongozi, tunapofika kutuamini, tunapokuwa kwenye uchaguzi tunasema tutawasaidia hiki, tutafanya hiki, tutakifanya hiki. Naombeni na sisi mwe mnatusikiliza panapotokea makubwa ambayo ninyi mnakuwa na jazba. Mwenyekiti ameongea kwa uchungu sana hapa, na hii sio vijana. Mimi niseme tu, tunasema kwa wote, sio vijana wa bodaboda, sio wazee, sio wafanyabiashara, ili tukemee wote kwa pamoja. Mheshimiwa RPC, wote, tuseme tu vijana, vijana, tuna wazee, tuna vijana. Mimi umri wangu ni wakati, lakini nitashindwa kuchochea. Tachochea, sio vijana peke yao, ni lazima tuambizane wote kwa kitendo kilichofanyika sio kizuri, ni kitendo kibaya sana. Ndugu zangu wana Kiliamatundu, mimi niwaombe, ni diwani wenu, niko Kamsamba pale, tunaishi na nyinyi pamoja, nyinyi ndio walinzi wa kwanza. Tunasema serikali, serikali manake nini? Serikali ni wewe na mimi, sio kwamba muone RPC ndio unilinde, sio mpaka muone katibu tarafa ndio unilinde. Jilinde wewe mwenyewe mwananchi. Kuna tatizo hili, viongozi wamefika, kwani tusitulie tuwasikilize viongozi? Serikali ipo, wewe umetolewa nyeti, twende polisi wakaangalia nyeti imetolewa, waenda tumemwangamiza, tumemuua mtu wa watu, waenda yule nyeti anayo, yani ni vitu potofu tunavyovifanya, potofu kabisa ambavyo havitakiwi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi sio wa Burundi, sio wa Kongo, wakuuana ovyo kama tulivyokifanya unyama hapa. Tunawatesa watoto wetu, tunawatesa mama zetu, tunawatesa baba zetu kwa ajili ya vitu vidogo. Mheshimiwa RPC, kitendo kilichofanyika sio kizuri kwa kweli. Lakini na mimi niungane nikushukuru sana katibu tarafa wa Ng'ambo, katibu tarafa na wa Kamsamba, kwa angalau nyinyi mliokuwepo pale. Kwa kweli RPC, kwa hali sisi hatukuwepo, tulikuwa safarini, tulikuwa na sia ni karibu sana, ilikuwa ni mbaya sana. Vijana walikuwa na morali, na sio vijana peke yao RPC, kwa sababu serikali mpo. Mimi nina ombi tu moja, tumefanya mabaya sana. Siku tatu hizi RPC watu hawajala, na sikwambii uongo, na mimi sio muongo, ni sio mnafiki. Siku tatu hawa kuna watu hawajala wala hawajapika kwao. Siku tatu hizi watu hawajagusa gesi. Sasa wanaangalia walichokifanya siku ile na siku tatu za majuto ya serikali, ni kipi kizuri? Tuangalie. Tumeshasema nje kule, nafikiri katibu tarafa anajua. Tuwe walinzi sisi wenyewe ili lisijirudie tena ng'ambo. Mmetupa uchafu usiokuwa na msingi kabisa, na mnaokuja ovyo ovyo tunasema labda ni wazawa, ni wao wenyewe tunaoingia ovyo ovyo, pamoja na wazawa wenyewe tunaungana. Baada ya kushauriana mambo mazuri, tunashauriana ujinga, kuvuta bangi na vitu vingine. Kama msikilize mwenyekiti, mtamsikiliza nani? Mtamsikiliza Kalambwada diwani? Mtamsikiliza RPC? RPC atasema hapa, ataondoka kwenda Sumbawanga. Mlinzi wenu wa kwanza nani? Mlinzi wa kwanza Kiliamatundu ni nani? Kwa hiyo hilo muelewe. RPC tulikuwa tunakuomba shughuli ya namna ya kipolisi mnaifahamu, iendelee vile vile, lakini nikuombe RPC, tunakuomba huduma zingine zingeendelea mkuu, tukuombe sana, kwa sababu kwenda Kamsamba na kurudi, ukienda hata kwangu pale leo ukitafuta nyanya utakuta hamna, tunategemea hapa hapa, katibu tarafa anajua. Tukienda Kamsamba tunategemea nyama ya ng'ombe kuchinja, hapa hamna, Kamsamba hamna.
Kinachotokea ni wizi, kuiba kuku za watu, mtu kwenda kula kwake. Kwa hiyo bado tutakuwa tukomeshi. Waliofanya tukio wanafahamika, watajulikana. RPC tuiachie jeshi ya polisi, lakini wamefanya wachache, wanaohangaika wako 300,000, waliofanya wako 15. Hatukubaliani na swala hilo. Mimi nilikuwa nakuomba kwa kazi kubwa ya katibu tarafa, nimpongeze Afande Mwita RPC, kijana unaye, simungunyi maneno na sio rafiki yangu na simjui, lakini kwa kazi ya trip hii alijitahidi kufanya. Unajua watu 15 mko watu 500 ukatoka na timu yako na katibu tarafa na mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji, wajitahidi sana, waendelee na moyo huo. Lakini tulikuwa tunaomba kwa hilo dogo tu RPC ni hilo, tunakuomba sana. Ukitoka tunakuomba amri yako sasa. Na katibu tarafa yuko hapa, watu waendelee na shughuli zao za kawaida, na polisi muendelee na kazi zenu kwa hiki kilichofanyika, ili wale waliofanya hili wakajifunze. Nauma sana. Kijamatundu oye! Acheni vitu vya kushawishika. Wamekutoa pumbu, nenda kaangalie polisi. Wewe unakuta polisi anavyo. Hata jana Kilangana wameleta vya ovyo, ndio maana katibu tarafa analia hapa. Wanasema amemtoa nyeti, kumbe ana nyeti. Wewe funge tu kulole. Anavyo ndani. Ah, umeua mtu. Kuna nini? Tuache hao mambo bwana. Asante sana.